Karibu popote pale ulipo katika kipindi cha Funguka. Kama unavyofahamu mtazamaji, kwa wale ambao labda watakumbuka kule nyuma, tulikuwa na kipindi kama hiki ambapo tunachukua nafasi hii ya kuzungumza na viongozi mbalimbali ambao wanakuja kutufahamisha mengi ya yale ambayo hivi sasa yanaendelea nchini hapa Tanzania. Kwa wakati huu ni mambo ya siasa. Tulianza na siasa na tunaendelea kwa siasa, na leo hii shughuli zinazidi kupanda juu zaidi, ambapo chama tawala cha CCM kinaanzisha au kinafanya uzinduzi wa shughuli zake za kampeni ya uchaguzi huu wa mwaka huu wa 2015 tarehe 25 hapo Oktoba. Nimemkaribisha hapa Katibu Mkuu wa chama tawala cha CCM Abdulrahman Kinana. Karibu.
Nashukuru sana ndugu.
Karibu sana. Uchaguzi mwaka huu wanasema wa moto zaidi. Sijui nini mawazo yako kwenye hilo. Umekuwa katika pirika hizi za uchaguzi kwa muda mrefu, unapimaje uchaguzi wa mwaka huu na hizo nyingine ambazo umekuwepo ukiwa pamoja?
Kwanza nikushukuru kwa kunikaribisha kwenye kipindi hiki cha Funguka. Lakini labda niseme kwamba kila uchaguzi, hakuna uchaguzi ulio rahisi. Na kila uchaguzi una mambo yake, na kila uchaguzi ni tofauti na uchaguzi mwingine. Utakumbuka uchaguzi wa mwaka 95 ulikuwa tofauti kabisa na chaguzi zingine. Kwa mara ya kwanza tuliingia kwenye mfumo wa vyama vingi, baadaye tukawa na uchaguzi mwingine mwaka 2005, na leo tuna uchaguzi na kila uchaguzi una namna yake. Kwa hiyo labda niseme tu kwamba hakuna uchaguzi ulio rahisi na hatuuchukulii kirahisi uchaguzi wote.
Leo mnapoingia katika hatua hii za kuanza kampeni ni hatua nyingine baada ya kuanza na mambo mengi. Labda tuanzie Dodoma kwa sababu lazima mambo ya uchaguzi yalianza kabla ya hapo. Lakini uteuzi ambao labda watu wanaozungumzia zaidi ni ule ambao wa kuchagua kiongozi atakayeshika bendera ya CCM ambapo Mheshimiwa Magufuli alichaguliwa. Unaweza kuelezaje hii pirika pirika zilizokuwa na Dodoma? Kwa sababu kuna wengine wanaofikiri kwamba hakukuwa na uwazi sana uliowezesha kuchaguliwa hatimaye kupatikana kwa mgombea ambaye hivi sasa ndio ambaye anashika bendera hiyo ya CCM.
Mimi nadhani si kweli. Kwanza lazima tukubali kwamba wagombea walikuwa wengi sana, walikuwa wagombea 42, baadaye wakawa 38, wakateuliwa, wakapendekezwa watano, wakawa watatu, baadaye mmoja. Kwa hiyo kwanza lazima kimsingi tukubaliane tu kwamba kumpata mtu mmoja miongoni mwa watu 42 si jambo rahisi. Hilo mimi nadhani tukubaliane ni jambo la msingi. Na katika hawa 42 waliokuwa wanagombea, wagombea 42, bila shaka kila mmoja alikuwa na watu ambao wanamuunga mkono, na mmoja akikosa wako wengi watakaolalamika vile vile. Mmoja akipata wako wengi watakao.
Labda wengi wanazungumzia swala la uwazi kwamba hakukuwa na uwazi sana. Jinsi kwa mfano kutoka 38 walikuja kupatikana wale watano. Yamesema mengi hapa, manake hatimaye akija kuambiwa hawa ndio watano.
Uwazi mimi nadhani tu hakuna jambo jipya lililofanyika tofauti na huko nyuma. 95 kama utakumbuka, kwa mara ya kwanza tuliingia kwenye mfumo wa vyama vingi. Tulikuwa na wagombea kwa mara ya kwanza kabisa, jambo ambalo nadhani hata kwa wakati ule halikuwa la kawaida. Tulikuwa na wagombea 17. Hukutarajia kwamba mara baada ya kuingia mfumo wa vyama vingi watajitokeza wagombea 17, na tulikuwa na watano tu. Kwa hiyo swali la kujiuliza hawa watano walipatikanaje? Walipatikana kwa kutumia katiba na kanuni zetu. Lakini vile vile kuna sifa, nadhani unakumbuka kuna zile sifa 13 ambazo zimewekwa. Kwa hiyo kuna vigezo mbalimbali ambavyo vinatumika. Lakini mimi nadhani kwa sehemu kubwa, kwanza lazima tukubali kumpata mtu mmoja kati ya 17 wa 1995, 11 wa 2005 na 38 wa 2015 si jambo rahisi.
Bila shaka Ndio.
kwanza. Lakini la pili, lazima vile vile ukubali kwamba hiki chama chetu kina katiba, kina kanuni, lakini vile vile kina taratibu. Hao wanaosema mizengwe kwa sehemu kubwa ni watu ambao labda bahati mbaya hawakuweza kuteuliwa. Lakini kimsingi mimi nadhani tulitumia utaratibu mzuri wa kuzingatia katiba yetu na kanuni zetu.
Na hatimaye mgombea mmoja amepatikana.
Kama katibu mkuu, bila shaka vikao vyote hivi ulikuwepo.
Nilikuwepo.
Sasa tuseme hawa watano walipatikana wapi? Walianza kupatikana katika kile kikao cha maadili au katika katiba au kwenye kamati kuu?
Kanuni zetu zinasema kwamba utaratibu unaanzia kwenye maadili, halafu unakwenda kamati kuu, halafu unakwenda halmashauri kuu, halafu unakwenda mkutano mkuu.
Ndio.
Ndivyo ilivyofanyika 95, ndivyo ilivyofanyika 2005 na ndivyo ilivyofanyika 2015. Na kila mwanachama wa CCM anajua hivyo.
Lakini wengi walifikiri kwamba mahali ambako uamuzi wa mwanzo juu ni wa kamati kuu kwa kuanzia. Inasemekana haya majina mengi yalianza kutolewa na kamati ambayo ilifanya kazi ya kuchuja zaidi ilikuwa ni ya maadili, kitu ambacho wengine wanasema kwamba
uamuzi wa mwisho si wa kamati kuu, si wa halmashauri kuu, si wa maadili. Uamuzi wa mwisho ni wa mkutano mkuu. Wengine wote kazi yao ni kupendekeza. Kwa hiyo mapendekezo ya awali yalitoka maadili, yakaenda kamati kuu, baada ya kamati kuu yakaenda halmashauri kuu, na baada ya pale yakaenda kwenye mkutano mkuu. Lakini lazima ndugu Tido ukubali vile vile, katika kila mfumo lazima jambo lianzie mahala pamoja. Kwa hiyo popote ambapo pengeanzia, wako ambao wangesema tu kwamba kwa nini imeanzia pale na si pale. Lakini chama chetu ni chama ambacho kina utaratibu ulio mzuri sana tu. Tuna katiba, tuna kanuni, lakini vile vile tuna taratibu na mila ambazo tumejijengea muda mrefu. Na mila hizi hizi na taratibu hizi hizi na kanuni hizi hizi zimetumika wakati wote. Na kila uchaguzi ulipomalizika tumekuwa na manunguniko kama haya.
Ndio manunguniko yanapozidi kiasi ambacho safari yameonekana kuwa mengi na mazito zaidi, na hasa kutoka kwa watu wengine ambao hawakutarajiwa.
Si kweli manunguniko hayakuwa mengi sana. Ukitizama kati ya watu 42 walionungunika, piga mahesabu yako tu, utaona si wengi waliolalamika. Ni wachache waliolalamika ambao wamesaidiwa sauti zao labda kupazwa zaidi.